Msikilizaji, hii ni sehemu ya tatu ya simulizi nzuri kabisa ambayo inamhusu binti Aria. Sehemu ya pili tulipoishia ni pale ambapo baada ya muda kwenda, Aria na Jamal waliondoka wakawa wanarudi mjini. Jamal alimuuliza Aria kwamba, "Baby, hivi unataka nini nikuchukulie hapa supermarket?" Aria akamwambia kwamba labda chocolate tu. Ndio mambo yenu wa dada. Basi wakawa wanaelekea supermarket wakanunua vitu kwa ajili ya Aria. Aria alichagua kila kitu ambacho alikuwa anakitaka siku hii. Jamal alimuuliza kwamba, "Vipi baby, vinatosha?" Ndiyo, vinatosha. Una hakika? Ndiyo. Basi walienda kulipia kisha wakarudi kwenye gari. Lakini kabla Jamal hajawasha gari, alimwangalia Aria kwa muda mrefu sana na kusema kwamba, "Aria, naomba udeke mamangu. Mimi niko tayari kukudekeza wewe kwa sababu nakupenda sana." Neno hili alilolitamka Jamal lilimfanya Aria aweze kusisimka mwili mzima. Jamal alimuuliza Aria kwamba, "Umesikia kile ambacho nimekizungumza?" Ndiyo, nimekisikia. Nakupenda sana. Nakupenda pia. Baada ya hapo Jamal aliweza kumrudisha Aria nyumbani kwake, naye akaenda kwake, yani nyumbani kwake. Alishuka kwenye gari akiwa kashika mfuko uliokuwa na zawadi za mtoto wake. Jamal aliingia ndani akamkuta mtoto wake akiwa anaangalia cartoons. Ariana binti wa Jamal alipomwona baba yake alishuka kwenye kochi na kumkimbilia pale. Jamal alimdaka na kumnyanyua juu mtoto wake. "Shikamo baba." "Marhaba kipenzi changu. Mambo? Baba, umeniletea zawadi?" Ndiyo. Zawadi zako zote zipo hapa kwenye huu mfuko mwanangu. Naomba nishushe niangalie baba. Okay. Jamal alimshusha chini na kumpatia ule mfuko. Ariana alichukua na kwenda kukaa nao kwenye kochi. Alitoa vitu vyote na kuweka juu ya kochi. Thank you daddy. Okay baby girl. Basi mke wa Jamal alisogea aliposimama Jamal. Alisimama na kukunja mikono yake kifuani. Akamwambia mume wake kwamba, "Naona leo umecheza vizuri katika nafasi ya ubaba bora." Jamal alimwangalia mke wake kwa sekunde chache halafu akasema kwamba, "Hivi wewe ina maana kwamba una ibilisi au? Na ninataka nimfahamu huyu ibilisi ambaye anakutawala. Ni ibilisi wa namna gani? Kwamba mumeo nimerudi nyumbani, badala ya kunipokea na kuongea na mimi vizuri, unaanza kuniongelea maneno ya shitishiti ya kejeli. Wewe ndio chanzo cha haya yote." Mimi? Ndiyo. Yaani leo umetoka asubuhi sana na umerudi muda huu saa 3 za usiku, alafu unategemea nini yani? Yaani unategemea nini? Jana ilikuwa ni saa nzuri sana kuzungumza na wewe. Nakumbuka kwamba jana ilikuwa ni siku wapenda nao. Lakini ukarudi saa 7 usiku, Unataka mimi nifumbue macho tu ili nikuangalie wewe au nikusubiri wewe? Achana na mimi. Naona unataka kuharibu furaha yangu kabisa. Yaani naona unataka kuharibu furaha yangu kabisa kabisa. Mwanamke gani ambaye mimi nafika nyumbani unaanza kuniropokea maneno ya ajabu? Oh, najua siku hizi una furaha sana kwa sababu wewe mwanamke wako huyo. Wewe mwanamke wako ambao unatoka naye anakupa kiburi sana. Tafadhali, naomba usinizushie maneno ambayo hayana uhakika, hayana mbele wala nyuma na hayana ushahidi wote ule. Ushahidi nakwambia nitapata tu baba Ariana. Baada ya pale Jamal aliondoka akaelekea chumbani kwake, akamwacha Jada akiwa kasimama pale anamwangalia. Msikilizaji, siku zilizidi kwenda, penzi la Aria na Jamal lilizidi kupamba moto au lilizidi kuota mbawa. Japokuwa lilikuwa ni la siri sana, wafanyakazi wengi hawakuwa wakijua, ila walipotoka kazini walikutana sehemu na kuonyeshana upendo ambao ulikuwa ni wa hali ya juu. Jamal alionekana kuwa ni mtu mwenye furaha mno kuliko maisha yake yote. Kuna wakati akiwa ofisini kwake alijikuta tu anammiss Aria wake. Jamal alichukua simu yake na kumpigia Aria. Hello Aria. Abe? Naam. Miss Adima hapa. Aria alicheka sana. Ndio wewe. Na hilo jina ndo nililokupa. Ndio jina ambalo ulionipa? Ndio. Na kwenye simu nimesevu hivyo hivyo. Okay. Tuachane nayo. Mimi nakuhitaji ofisini kwangu sasa hivi.
Sawa boss, naomba ufanye haraka sana my love, maana hali yangu taabani kabisa. Kwani unaumwa? Ndiyo, tena ukichelewa hata dakika moja utanikuta nimekufa mazima. Aria alinyanyuka haraka haraka akaenda ofisini kwa Jamal. Funga mlango na funguo tafadhali. Aria alifanya kama alivyoagizwa kwenye simu. Baada ya kufunga mlango na funguo, alisogea karibu ya meza ya Jamal pale. Jamal alimwangalia kwa muda sana, akamwambia kwamba Aria, mbona umesimama huko? Aria alizunguka na kwenda kusimama pembeni yake. Jamal alimvuta na kumkalisha katika kiti chake, yani karibu na mapaja yake. Jamal, tupo kazini, lakini kumbuka hapa ni ofisini kwangu, hakuna ambaye ataingia bila kubisha hodi. Na mlango si umefunga na funguo? Ndiyo. Basi kuwa na amani. Hapa ni mimi na wewe, au wewe na mimi tu, hakuna mtu mwingine. Msikilizaji, binti Aria anatuambia kwamba ndani ya mwaka mmoja niliyesahau kabisa mapenzi. Bas, kuwa na amani. Hapa ni mimi na wewe, au mimi na wewe tu. Aria, unajua kwa ndani ya mwaka mmoja niliyesahau kabisa mapenzi, nikajikuta kwenye utafutaji wa pesa na kufanya kazi kwa bidii sana. Lakini tangu umeingia kwenye maisha yangu kila kitu kimebadilika sana. Aria, nikikuangalia nahisi furaha ambayo sikuwahi kuipata kwa muda mrefu. Furaha ambayo haimithiriki hata kwa medani ya dhahabu. Jamal, kuna jambo gani umepitia kwenye mahusiano yako au kwenye ndoa yako? Jamal alitulia kwa sekunde chache huku akichezea vidole vyake na vidole vya Aria kwa pamoja. Jamal akamjibu Aria kwamba Aria, mpaka nimeamua kuanzisha mahusiano mengine ya kimapenzi, ujue kuna jambo kubwa sana ambalo linanisumbua katika maisha yangu, na chanzo au sababu ni mke wangu. Wakati wa mwanzo wa ndoa yetu mimi na Jada tulikuwa tunapendana sana, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda mambo yalizidi kubadilika sana. Kila siku tumekuwa tunagombana, kila siku tumekuwa ni watu wa lawama, lawama ambazo hazitoshi nyumbani kwangu. Hata hivyo huwa sipendi kuzungumzia matatizo yangu sana kwa ukubwa. Sipendi kumsema vibaya au kusema mapungufu ya mama watoto wangu. Sawa, pole unachopitia. Pole sana kwa kile ambacho kinakuumiza kila siku, Aria. Lakini tangia niwe na wewe najihisi tofauti sana. Unanifanya nijisikie muhimu sana katika maisha yangu. Hata hivyo wewe ni mtu muhimu sana kwangu, Jamal. Wakiwa katikati ya maongezi matamu, simu ya boss, yani Jamal ofisini, ilianza kuita. Simu ile ilikuwa ni ya mezani, yani ilikuwa ni simu ofisini. Akawa anasema ni nani tena huyu tena ananiharibia pozi? Pokea simu bosi. Unajua natamani sana kama itawezekana tuondoke hapa, tukakae sehemu tulivu kabisa ambayo hakuna mtu mwingine ambaye ataweza kutusumbua, labda kaburini. Aria aliongea kama utani. Hata huko ni sawa sana, ili mradi tu niwe na wewe wakati wote. Simu ilikata na kuanza kuita tena. Boss, huenda ni jambo la muhimu sana, tafadhali naomba upokee simu. Okay, sawa baby. Jamal alinyanyua simu. Ndio. Kuna faili inahitaji saini yako hapa. Pia unatakiwa kufuatilia ule mkataba ambao tulioingia na MJ. Okay, naomba uniletee baada ya dakika 15. Sawa boss. Jamal alikata simu na kumwangalia Aria usoni. Yaani unajua hawanipi hata muda kupumzika. Hawanipi muda wa kuwa na wewe hata kidogo. Lakini tupo kazini boss. Alafu nimekuambia Aria, naomba usiniite boss. Bas, naomba jioni ya leo tukapate chakula cha jioni pamoja. Sawa? Sawa. Acha mimi niende basi kabla sekretari wako hajafika. Aria alinyenyuka, lakini kabla hata hajapiga hatua moja, Jamal aliushika mkono wake akauvuta na kuubusu katika midomo yake. Akamwambia kwamba Uwe na kazi njema mpenzi wangu. Jamal aliongea karibu na sikio la Aria, na Aria alihisi mwili wake kutetemeka kabisa, na taratibu alinyanyuka na kuelekea mlangoni. Lakini kabla hata hajafungua mlango, aligeuka nyuma kumwangalia Jamal. Jamal alikuwa akimwangalia huku akitabasamu, kisha akasema kwamba I love you so much, nakupenda sana. Aria alitabasamu na kutaka kujibu, lakini kabla hajamaliza mlango uligongwa kwa nguvu sana mpaka Aria aliweza kushtuka pale. Jamani, huyu sekretari si angoje basi, alijiuliza, kisha akafungua. Jamal akakutana uso kwa uso na sura ya mke wake, yani Bi Jada. Jada alisimama mlangoni akawa anamwangalia usoni moja kwa moja. Mapigo ya moyo wa Aria yalidunda kwa kasi sana. Habari, Aria alisalimia kwa kutetemeka sana huku akipata kigugumizi. Jada alimwangalia kwa dharau kuanzia juu mpaka chini, kisha akatoa tabasamu pale. Kumbe wewe ndio ulikuwa umejifungia ndani na bosi wako, si ndio? Hapana, tulijifungia ndani, nilikuja kwa ajili ya kazi. Ah, hata kuiba mume wa mtu ni kazi pia. Sio hivyo madam. Wewe ni msichana ambaye unajiona mrembo sana mpaka unafikia hatua ya kutaka kushare penzi na mimi, si ndio? Jamal aliposikia sauti ya Jada alinyanyuka haraka haraka na kuwafuata pale mlangoni. Jada, umefuta nini hapa nyumbani? Kuna unagombana na wafanyakazi wangu? Wanakuhusu nini hawa katika maisha yako wewe? Kwanza sipangiwi kuja kumwona mume wangu kazini kwake. Pili, mimi sio chizi mpaka nigombane na huyu hovyo. Jamal, huyu ni mchepuko wako, si ndio? Hivi Jada, una kichaa kweli wewe? Naomba usitake kuniharibia kazi yangu siku ya leo. Aria, naomba uendelee na kazi tafadhali. Aria alipita pembeni akawa anaondoka. Bado sijamalizana na wewe. Nitakufuatilia mpaka nijue kinachoendelea kati yako na mume wangu. Sijui unaendelea vizuri wewe binti? Aria alitembea huku miguu ikiwa inagongana, akaenda moja kwa moja ofisini kwa Rehema. Alikwenda moja kwa moja mpaka ofisini kwa Maria. Alikaa chini na kushika kifua chake kwa maumivu makali sana. Maria aliacha kufanya kazi kwenye kompyuta yake akamwangalia Aria kwa utulivu. Akamwambia kwamba, kwani umepatwa na nini? Maria, naomba unipatie maji ya kunywa kwanza. Jamani, wewe mbona unanitisha hivi? Nipe maji kwanza. Maria alichukua chupa ya maji akampatia. Aria alifungua na kunywa kwake maji kwa haraka sana, kisha akaweka chupa chini na kuvuta pumzi ndefu. Maria akamwambia kwamba umepatwa na nini kwani? Jada akanikuta anatoka ofisini kwa boss. Ehe, kwa hiyo imekuwaje? Kaniwashia moto. Nimewacha wenyewe huko ofisini kwa boss wanazozana. Kwani kakukuta unafanya nini eti? Ndio nilikuwa natoka ofisini kwa bosi. Kumbe hajakuta unambusu wala kumkumbatia bosi. Ndio nilikuwa mlangoni. Yaani nilikuwa natoka ndo kanivamia hapo. Sasa mbona hivyo tu alafu ana hofu kiasi hicho? Maria, unajua mimi naogopa sana. Naona mimi na bosi basi, yani nitakuja kufia mikononi mwa mke mwenza. Yaani nitakuja kufia mikononi mwake kabisa. Huyu mwanamke inaonekana kabisa ana wivu wa hali ya juu. Kwa hiyo wewe humpendi Jamal au? Nampenda sana lakini sitaki matatizo na mtu. Nahitaji maisha yangu yawe safe zaidi. Utajua mwenyewe na uoga wako. Yaani bora niwe mwoga, bora niwe kunguru mwoga kuliko kujifanya mbabe nikaishia kuchomwa visu tu au kupasuliwa na chupa na wanaume za watu. Yalikuwa ni mazungumzo kati ya Maria na Aria, lakini upande wa Jamal na Jada bado mabishano yalikuwa yanaendelea zaidi. Kwani unataka nini Jada? Kwani sijakuachia pesa za kutosha nyumbani? Kwani unaendelea kunifuatilia mpaka kazini kwangu? Nyumbani kuna matatizo. Why? Kwani unafanya hivi? Hakuna tatizo wala shida yote ile ya pesa. Jamal, wewe ni mume wangu. Lazima nikufuatilie kila chocho. Basi pole sana kwa kupoteza muda wako. Na sasa naomba urudi nyumbani ukajitafakari vizuri. Utambue kosa lako ni lipi. Mimi nina kosa? Nina kosa gani kwako? Nimesema hivi, ukitafakari vizuri utapata jibu lako kwamba nini ufanye na ulifanyie kazi.
Jada alisimama pale akiwa haelewi. Alimwangalia mume wake kwa kumpandisha na kumshusha, na kisha Jamal akamwambia kwamba unaweza kwenda, mimi nataka kufanya kazi. Mara muda ule ule sekretari aliingia akiwa kashika faili moja. Weka mezani uende. Sekretari aliweka mafaili mezani halafu akaondoka. Jada, na wewe toka mara moja, nataka kufanya kazi mimi. Sawa, ila ukirudi nyumbani nahitaji tuongee. Jada aliondoka na kubamiza mlango kwa hasira kweli kweli. Pang! Haya ndo mambo ya wanawake msikilizaji. Ukisikia siri za familia ndio iba. Upande wa Aria siku hii hakuwa na amani hata kidogo. Alijihisi ni mtu mwenye hatia sana na kujutia maamuzi ya kuwa na Jamal. Ila kwa upande mwingine alikuwa anaumia sana kwa sababu alimwonea huruma Jamal na alikuwa anampenda sana. Aria alijikuta akitokwa na machozi. Kwa nini? Kwa nini nilikubali bila kufikiria yote haya? Aria alikuwa anajilaumu kuingia katika ule mfumo wa maisha yale ya mahusiano na yule bosi wake, Boss Jamal. Ilipofika jioni, Jamal alipiga sana simu ya Aria lakini simu haikupokelewa. Jamal aliweza kurudi nyumbani kwake huku akiwa hayuko sawa kabisa. Alipofika tu mke wake Jada alimpokea kwa maneno makali sana. Jamal, nataka tuendelee tulipoishia tafadhali. Tafadhali, tafadhali Jada. Mimi sitaki tugombane mbele ya mtoto. Tafadhali sana, naomba tumheshimu mtoto huyu. Twende tukagombanie chumbani. Yaani Jada anamwambia mume wake wakagombanie chumbani. Nisikilize mama Ariana. Mimi sina muda huo. Na kama ukiendelea kujisumbua, nitafanya jambo langu la ajabu sana ambalo litakushangaza maishani mwako mote. Maana yake ni kwamba utanipiga? Kama ningekuwa na mkono wa kupiga, ningeshakupiga siku nyingi sana tangu upo kule ofisini. Kwa hiyo unataka kufanya nini? Safari hii utakwenda kwenu. Yaani utakwenda kwenu mchana kweupe. Kauli ya Jamal iliweza kumshtua sana mke wake. Unataka kuniacha kwa sababu ya wanawake wako wa nje? Jamal, kwa nini unanifanyia hivyo? Kosa langu liko wapi? Yaani kosa langu ni lipi eti? Jada, unataka nikukumbushe kosa lako, si ndio? Kosa gani? Unatambua kuwa nimepoteza sifa nyingi sana za kuendelea kuwa na wewe. Vivyo hivyo wewe umepoteza sifa nyingi sana za kuwa mke wangu. Hunipi haki yangu ya ndoa kama inavyotakiwa. Yaani uko busy na marafiki na biashara zako na shughuli zako za nje kuliko familia. Kwa hiyo mume wangu, haki gani ambayo unataka kupewa? Niambie kwamba mara ya mwisho ni lini mimi na wewe tumeshiriki ile mchezo wa kitandani pale? Mwisho ni lini tumekaa tunapanga maisha na malengo yetu kuhusu familia yetu, kuhusu biashara zetu, kuhusu kampuni yangu? Na isitoshe nimekufumania na ex wako na bado nikasamehe. Au uliweza kuniona mimi ni mjinga sana? Uliweza kuniona kwamba mimi ni mwanaume mpumbavu ambaye unaweza kunichezea akili yangu vile ambavyo unataka? Unaondoka unamwacha binti yangu Ariana hapa, unakwenda kwenye mizunguko yako. Hivi una akili wewe au ni mwanamke gani mpumbavu ambaye anamwacha mtoto wake, yeye yuko busy tu na maisha mengine nje huko ya dunia? Maneno ya Jamal yalimfanya Jada anyamaze kimya kabisa. Jamal hakuingia hata ndani, aligeuka akatoka nje na kwenda kupanda gari yake. Alikaa kwa muda akifikiria jambo, kisha akawasha gari na kuondoka. Turudi upande wa Ariana, hali ilikuwa ni ngumu sana muda wote, alikuwa analia sana. Sasa utalia mpaka saa ngapi? Maria, acha nilie, huenda ikawa ni nafuu kwangu. Acha nipunguze machungu yangu moyoni mwangu. Unajua nilitokea kumpenda sana Jamal. Ahadi zake ziliishia kichwani wangu. Niliwishi kwamba ipo siku moja nitakuwa mke wake, japo mke wa pili, awe baba watoto wangu. Lakini Ariana, hilo linawezekana. Linawezekana vipi Maria, ikiwa mapenzi yetu ni ya siri na mke wake ameshaanza kuhisi kwamba kuna uhusiano kati yetu? Naogopa kuja kufanyiwa vitu vibaya Maria. Upo sahihi, ila Hakuna kujiwazia mambo mabaya. Upo na mimi hapa. Na hakuna kitu chochote kibaya ambacho kitakuja kutokea katika maisha yako. Pia nina imani kwamba boss anakupenda sana na atakulinda kwa wakati wote. Kwa hiyo Maria, unafikiri kwamba atanilinda mimi tu, sio mke wake? Si alikwambia kwamba mke wake ana mapungufu mengi na hawapo sawa mpaka sasa? Kwa hiyo kwamba wewe hofu yako nini kubwa sana kinachokusumbua katika akili yako? Hofu yako nini? Hata kama Maria, kumbuka wale ni wanandoa na mimi ni hawala tu, yani mchepuko ambaye napita. Lakini hawala mwenye kuheshimiwa. Si unaona jinsi alivyokuwa anakutafuta kwenye simu, anakupa zawadi za vitu vya thamani, eh? Yaani nina imani kabisa kwamba huko aliko amechanganyikiwa sana. Wewe ni mchepuko mwenye thamani, ni hawala mwenye thamani. Wakiwa wanaendelea kuongea pale, huku Maria akimpa moyo, mlango uliweza kugongwa mara moja. Maria alinyanyuka na kwenda kufungua mlango, akakutana na sura ya boss. Boss Jamal. Msikilizaji, Maria alianza kujishtukia na kujikanyaga kanyaga pale. Oh, karibu boss, karibu boss. Sasa Aria aliposikia neno boss, alinyanyuka na kufuta machozi haraka haraka. Jamal amefuata nini kwangu? Aria aliweza kujiuliza huku akiangalia mlangoni. Nimemkuta Aria. Ndiyo, ipo ndani. Jamal alipita na kuingia ndani. Alimfuata Aria pale aliposimama. Aria, mbona upokee simu zangu tangu nilipokupigia? Lakini Aria hakuweza kujibu chochote. Jamal alipoona macho ya Aria yamekuwa mekundu kwa kulia kwa muda mrefu, aliweza kumsogelea karibu na kumwambia, Aria, kwa nini unalia? Jamal, naomba uniache tafadhali. Jamani, mimi naenda nje. Sauti ya Maria ilisikika na akatoka nje na kuacha wao waweze kuongea mambo yao. Jamal alinyanyua mkono wake na kushika uso wa Aria, kisha akamfuta machozi. Akamwambia kwamba mimi sitaki kuona ukilia. Lakini Aria aliendelea kumwambia Jamal kwamba mimi najihisi ni mkosaji sana. Nilikosea kukupenda ikiwa najua kabisa kwamba wewe ni mume wa mtu na una familia yako. Aria alizidi kuongea huku machozi yakimtoka, na Jamal alimvutia kifuani kwake kisha akamkumbatia. Akamwambia binti mrembo kwamba unajua kutopokea simu yangu kumeniumiza sana, lakini sikuwa tayari kuongea Jamal. Moyo wangu umekuwa na maumivu makali sana. Sielewi, sijui nitakutoa vipi kwenye haya maumivu ya mapenzi. Nakupenda sana Aria. Hakuna mtu yeyote yule ambaye ataweza kututenganisha wala kutuharibia mapenzi yetu. Lakini Jamal, mke wako ameanza kufuatilia kila kitu. Tafadhali, Jada hawezi kufanya chochote. Unasema hivyo kwa sababu wewe ni mwanaume. Jamal, hakuna mwanamke ambaye atabaki kuona mume wake ana mahusiano na mwanamke mwingine. Never. Jamal alimtoa Aria kifuani kwake alafu akasema, Aria, hebu niangalie. Aria alinyanyua uso wake na kumwangalia usoni Jamal. Hivi unajua huku nyumbani hali sio shwari, na nimeondoka kwa ajili ya kuepusha shari, na hapa kwako ndio sehemu ya pekee ambayo naweza nikapata amani katika maisha yangu. Aria hakuongea, alivyoangalia usoni jinsi alivyokuwa anaongea. Hivi ni kweli unanipenda kweli? Ndio nakupenda, lakini kadri ninavyokupenda ndio unazidi kuumia Jamal. Kwa hiyo maana yake ni kwamba uko serious kuniacha. Sasa nitafanya nini Jamal? Mke wako ana nguvu kuliko mimi. Sawa, kama umeamua mimi niwe kichaa, niwe mwenda wazimu mtaani kwa ajili yako, it's okay. Acha nirudi katika mateso ambayo niliyazoea. Acha nirudi katika ndoa ambayo isiyo na upendo, ndoa yenye dharau na usaliti. Jamal aliongea mambo mengi sana kuumiza. Aria aliyaona maumivu ambayo alikuwa anapitia Jamal, ila alijaribu kuficha. Haya yote anafanya mke wako? Ndio. Ndoa yangu ilikuwa ni tamu sana katika mwaka wa kwanza, yaani mwaka mmoja tu. Lakini baada ya hapo nimeishi kwa uvumilivu mpaka ikafikia hatua hii, nikahitaji faraja ya moyo wangu.
Nikahitaji amani, na hivi vyote niliviona kwako Aria. Pale kazini kuna wanawake wengi sana na warembo wengi sana, lakini moyo wangu uliangukia kwako. Moyo wangu uliniambia kwamba wewe ndio tiba yangu. Maneno hayo yaliweza kumuingia Aria. Aria alishindwa kujizuia, alimsogelea Jamal na kumkumbatia. Akamwambia Jamal, mimi nakupenda sana, na kama hayo uliyosema yana ukweli ndani yake, basi nitajitoa kwa ajili yako. Jamal alikuwa amefumba macho kwa hisia kali, huku machozi yakimlengalenga. Aliweza kukumbatiwa na Aria pale, lakini baada ya kuvunja kumbato lile walikaa chini na kuongea mambo mengi sana. Aria alijihisi kwamba ana furaha sana na ana jukumu la kumfanya Jamal aweze kurudi katika furaha yake. Siku hiyo walijikuta wapo kwenye maongezi marefu na hisia kali sana. Kila mmoja hakutaka kuwa mbali na mwenzake, na kwa kuwa Jamal alikuwa ametimuliwa na mke wake, hakuna haja kuendelea kurudi nyumbani, nyumba ambayo haikuwa na amani tena. Muda ulizidi kwenda na mara simu ya Jamal ilikuwa ikiita. Mke wake ndiye ambaye alikuwa anapiga, yani huyu Jada. Jamal hakujisumbua kupokea ile simu, bali aliweza kuiangalia tu na kuisogeza pembeni. Kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, hali zilikuwa zikibadilika kwa kila wakati. Hali zilizidi kubadilika kwa kila mmoja, wakajikuta wanapata matamanio kwenda kushindana kupiga mbizi kwenye kile kitanda cha 6 kwa 6. Walianza kujiandaa pale kwa mikono yao, mara huyo muangalie katika lipo fulani, mara huyo kamkata jicho pale, utani hapa na pale. Na Aria alijihisi kabisa kwamba mwili wake una mabadiliko makubwa sana na kukosa nguvu. Ilikuwa ni hali ambayo hakuwahi kuisikia wala kuiona kwenye mwili wake tangu aanze makuzi ya usichana wake. Jamal alipoona shabaha yake haiwezi kumkosa huyu binti, alimnyanyua na kumpeleka katika uwanja wa 6 kwa 6 na kuanza kumsaula pale. Alipokaribia kumvua nguo zaidi, Aria alishtuka na kumshika Jamal mkono, akamwambia Jamal, unataka kufanya nini? Please Aria, naomba unisaidie kwa sababu hali yangu ni mbaya sana, lakini sijawahi kufanya hili jambo. Tafadhali Aria, nipe mimi tu, na mimi na imani kwamba nitakuwa ni mwanaume wako wa kwanza na wa mwisho, Alpha and Omega. Hakuna mwanaume mwingine wa kukugusa milele na milele. Lakini kabla hajamaliza kuongea, Jamal alisogeza harakati zake za kuendelea kumfanya aweze kuweweseka katika ile dunia. Hapo Aria hakuwa na ujanja tena. Alimwacha Jamal afanye kile anachotaka. Japokuwa mwanzo ulikuwa ni mchungu sana kwa Aria, ila Jamal alijua kumdhibiti mpaka walipomaliza raundi ya kwanza ya mikimbizano mbio zile. Baada ya kumaliza, Jamal alijitupa pembeni huku akihema kwelikweli. Aria aligeuka upande wa mwingine akawa analia sana. Baada ya muda, Jamal alinyenyuka na kumsogelea Aria, akamshika bega, lakini Aria akautoa mkono. Hakutaka Jamal amguse wala kumfanya jambo lolote lile. Aria, naomba unisamehe sana kwa hiki ambacho kimetokea. Umenikosea Jamal, sikutaka kufanya hili jambo kabla ya ndoa. Nisamehe kwa hiki. Kwa muda ambao umejitunza, sina budi kuchukua maamuzi magumu sana, tena maamuzi ya haraka mno. Aria alimgeukia na kuuliza, maamuzi gani? Nataka kukuoa. Nataka ndoa yetu ifanyike haraka sana. Aria alimwangalia kwa muda kidogo, halafu akauliza, akamwambia kwamba Jamal, ina maana kwamba umechukua maamuzi ya haraka na una uhakika katika hili kwamba uko sahihi? Jamal akajibu kwamba mimi ndiyo niko sahihi kwenye hili. Nataka ndoa tu na mtu ambaye atanifanya nijione mume ni wewe, hakuna mwingine. Jamal, unajua swala kuoa sio la kukurupuka. Hivyo na ukizingatia mke wako ni mtu ambaye anakufuatilia sana, nina imani kabisa kwamba hataweza kukubali katika hili. Jamal aliushika mkono wa Aria akamwambia kwamba najua, lakini kwa kuwa wewe ndio mwanamke ambaye unayenifanya niwe na amani, mwanamke ambaye unayenifanya niwe na furaha, hata aje nani kupinga itakuwa ni ngumu au itakuwa nafanya kazi bure tu. Ni lazima mimi nikuoe, labda Mungu awe hajapanga. Kwa kiasi fulani Aria aliweza kuridhika na maneno ya Jamal. Jamal alinyanyuka pale kitandani akaenda jikoni akapasha maji.
Wakati huo Aria alikuwa akifikiria kilichotokea hapo nyuma. Baada ya maji kupata moto, Jamal aliweka kwenye ndoo akapeleka bafuni kisha akarudi kitandani. Mpenzi, twende, nimekuandalia maji ya moto sana. Haikuwa na haja. Aria, niache nicheze kwenye nafasi yangu. Acha nikuonyeshe mapenzi ya kukujali. Aria aliachia tabasamu kidogo, akasema sawa, nitaenda kuoga jamani. Kama ukitaka naweza kuja kukusaidia kukukanda kidogo. Hapo Aria aliona aibu kidogo. Ni mambo mageni kwake ambayo yalikuwa nafanywa na huyu Jamal. Sawa. Aria alienda bafuni na kuanza kujiandaa na kujikanda kwa maji ya moto huku akisikilizia maumivu makali sana. Baada ya hapo alipiga mwili mzima na alipomaliza alijifunga kitenge chake na akatoka. Sasa njoo upumzike. Usiku umekuwa ni mkubwa sana, alisema Jamal huku akimweka vizuri sehemu ya kulala. Yaani Aria siku hii alikuwa kama mtoto. Basi Aria alipanda kitandani na Jamal akamfunika vizuri kisha akambusu kwenye paji la uso. Jamal naye alienda bafuni kuoga. Alipomaliza aliweza kurudi chumbani na kulala pembeni ya Aria. Usiku huo Jamal alikuwa anawaza mambo mengi sana kichwani kwake. Je, anaweza kumfuata binti yake Ariana nyumbani? Lakini vipi akimfikiria binti Aria, binti mrembo ambaye anazidi kuiteka akili yake? Aligeuka kumwangalia jinsi alivyokuwa amelala kwa utulivu sana. Alipitisha kidole chake taratibu kwenye midomo yake na akasema kwamba kuanzia leo sitaruhusu uumie wala ukae mbali na mimi. Nitakupenda daima, nitaendelea kukulinda kwa udi na uvumba. Hatimaye kulikucha na Jamal aliamka mapema sana siku hii, akaenda jikoni kwenda kutengeneza kifungua kinywa. Aria alishtuka baada ya kusikia mlango unagongwa. Aliangalia dirishani akaona mwanga wa jua. He, Mungu wangu, nimepitiliza sana, nimelala eti, ona nimechelewa kazini. Alinyanyuka pale kitandani huku akisikilizia maumivu makali sana. Sasa Aria, unajua bwana anasema kwamba amechelewa kazini wakati bosi mwenye hiyo kampuni ndio yuko naye. Basi alinyanyuka pale akisikilizia hayo maumivu kama nilivyokuambia. Siwezi kwenda. Hivi Maria akiniona hivi, si atajua kwamba nimefanya ule mchezo mbaya? Baada ya mlango kugongwa mara mbili, Jamal alienda kufungua. Maria alipomwona Jamal alishtuka kweli kweli. He, kumbe bosi upo. Habari za asubuhi. Salama. Nilikuja kumpitia Aria twende kazini. Wewe unaweza kwenda kazini tu. Aria hayupo sawa, hivyo hawezi kwenda kazini kwa leo. Kwani anaumwa boss? Hajisikii vizuri. Sawa, mpe pole. Aria alisikia kila kitu Jamal alivyokuwa anaongea na Maria. Ikabidi aweze kurudi kukaa kitandani. Muda huo huo Jamal alifika akiwa na tray ya kifungua kinywa pale, mayai ya kukaanga, mkate na chai ya maziwa. Pia kulikuwa na glasi ya maji ya kunywa na vidonge vya kutuliza maumivu. Habari za asubuhi. Salama. Unajisikiaje? Kidogo mwili una maumivu maumivu. Pole. Unajua sababu ni wewe, aliongea Aria kwa sauti ya kudeka kidogo. Pole baby. Jamal alimkumbatia na kumbusu. Sasa naomba unywe chai, alafu meza dawa zote ili upumzike. Lakini leo ni siku ya kazi, natakiwa kwenda kazini. Nani atakuruhusu uende kazini ukiwa hivyo? Sijaomba ruhusa mimi. Hayo niachie mimi. Kwani na wewe utaenda kazini? Nitakwenda, lakini nitawahi kurudi kuja kukuangalia. Mimi niko kwa ajili yako. Sawa. Okay, naomba ufurahi. Kifungua kinywa. Asante. Jamal alienda bafuni akaoga kisha akavaa nguo zake, lakini kabla hajaondoka aliweza kurudi kwa Aria. Sasa baby, mimi ndio naondoka hivyo? Sawa. Mimi nikutakie kazi njema. Asante. Na wewe uweze kubaki salama hapa. Waliagana kwa mabusu tele tele. Nikirudi nikuletee nini? Chochote kile utakachoona kinafaa, mimi nitakipokea. Aria alibaki pale ndani akiwa na furaha sana. Alihisi kwamba upendo umezidi maradufu. Sasa kama mbwai na iwe mbwai, kwenye hili penzi tamu nitafanya juu chini, Yaani ni huyu mke wake huyu Jada au tutaelewana tu. Either niwe mke wa pili au wa kwanza. Sasa kazi kwake kukubali kunifokea au achape rapa zake, akuishie zake huko. Na penzi la kujificha ficha kama wauza ugoro mimi akusiwezi. Yalikuwa ni maneno ya Aria. Upande wa Jamal alipofika kazini kwake, alimkuta mke wake anamsubiri kwa udi na uvumba. Vipi, mbona asubuhi asubuhi kazini kwangu? Jamal mume wangu, umetoka wapi? Nimetoka huko. Huko wapi? Hakuna jina. Niambie umelala wapi? Nimepata sehemu yenye amani na usalama. Yaani unakumbuka nyumba yako? Kwamba umeisimamia na kujenga mwenyewe alafu unalala nje. Alafu unasema kwamba umelala sehemu salama kabisa yenye amani. Hivi unamaanisha nini Jamal? Sasa ulitaka mimi nifanye nini? Wakati wewe umekuwa ni msumbufu kwangu, wewe umekuwa ukininyima raha, wewe umekuwa ni kidudu mtu kiwa vijeshi kwenye nyumba. Unafikiri mimi nitafute sehemu gani ya kwenda kutuliza akili yangu? Hili limezidi sasa. Jamal, nitalifikisha mbele ya wazazi. Ah, sawa. Ukifanya hivyo utakuwa umenisaidia sana. Maana na mimi nitawaambia kila kitu ambacho kinakuhusu wewe. Jada kusikia hivyo kwamba wataambiwa wazazi kila kitu kumhusu yeye, akawa mpole hafla. Hivi mwanaume ni mwanaume aina gani ambaye unashindwa kusamehe? Mimi nilishasamehe muda mrefu sana. Kila kilichopita nilisamehe. Ndio maana nipo na wewe hapa mpaka leo. Ila wewe hutaki kusimama kama mke. Yaani pale ndani tunaishi kama mtu na mshikaji wake tu, au kama mtu na shoga yake. Hakuna hisia, tunalala mzungu wa nne, kila mmoja na shuka lake, kila mmoja na simu yake, kila mmoja na mishe zake. Lakini kama ndivyo ilivyokuwa, au kama ndivyo ambavyo umechagua wewe, sio mbaya. Ila siku sio nyingi, kuna atakaye kupokea majukumu yako. Kwako nitasimama kama baba wa mtoto tu, si vile ambavyo unataka. Baba Ariana, haya yanazungumzika jamani, yanatokea wapi jamani? Umechelewa mama Ariana. Mke wake Jamal, au unaweza kumuita Bi Jada, alibaki amesimama anamwangalia mume wake tu macho kodo. Jamal ndio kwanza alifungua laptop yake na kuanza kufanya kazi. Na siku hiyo alionekana kuwa na furaha sana, maana kila muda alikuwa na tabasamu tu. Jada alikuwa anamwangalia huku akijisemea, siwezi kukubali. Lazima nifahamu, lazima nimjue huyo mwanamke ambaye anampa kiburi mume wangu. Baada ya kufikiria sana, Jada aliweza kuondoka pale. Baada ya kuondoka, Jamal alichukua simu yake akampigia Aria kumjulia hali. Vipi mpenzi wangu, najisikiaje kwa muda huu? Najisikia vizuri. Umekula chakula nilichokuachia hapo? Ndiyo. Chote? Ndiyo. Na maji umekunywa? Ndiyo, nimekunywa. Nafurahi kusikia hivyo mpenzi wangu. Kuwa na amani, fanya kazi zako kwa utulivu. Kama utakuja basi utanikuta nikikusubiri mpenzi wangu. Ah, sawa. Haya maneno matamu ndio nilikuwa nayataka mimi. Niliyamisi kwa muda mrefu sana kutoka kwa mke wangu, na sijasikia masikoni mwangu karibu mwaka mzima. Jamani, tuko pamoja. Utasikia kila siku kutoka kwangu. Asante baby. Jamal alikata simu na kubaki na tabasamu. Msikilizaji, haya ndo maisha ya boss pamoja na mfanyakazi wake Bint Aria. Naweza kusema kwamba michepuko au mahawala huwa anatumia nafasi hii hii ambayo wewe mwanamke haumpatii mumeo. Michepuko wake ni noma, yani ina play part kama zote, yani mumeo unachanganyikiwa huko. Basi ilipofika jioni, Jamal aliweza kurudi kwa Aria akiwa na mifuko ya zawadi. Aria alimpokea kwa mapenzi, alimsaidia kumvua koti lake la suti na kulihifadhi vizuri chumbani kwake. Jamal alikaa kitandani akiwa anamwangalia tu, huku tabasamu liking'aa usoni mwake. Aria alienda kumkalia miguuni huku akimshika kidevu chake akamwambia kwamba karibu, niambie mabuba wangu, sina la kusema. Hapa nilipo nipo kama zuzu tu natoa macho. Aria alitabasamu. Vipi, utapumzika kidogo au utakula? Acha nile kwanza.
Maana kwa hii harufu nzuri nahisi chakula kitakuwa ni kitamu sana kuzidi hata huo uzuri wako. Ah, bwana kwenda bwana. Nimekutania. Basi acha nikuandalie kwanza. Aria alinyenyuka na kuelekea jikoni, huku nyuma Jamal akiwa anamwangalia binti mrembo kwelikweli. Baada ya maandalizi ya chakula walikaa wote mezani na kuanza kulishana vizuri kwa mahaba. Jamal alipomaliza kula aliondoka akaenda nyumbani kwake kumwangalia binti yake, mtoto wake Ariana. Msikilizaji, siku zilizidi kwenda, penzi likazidi kushamiri. Alikuwa ni penzi la kificho tena, maana mara nyingi walikuwa wakionekana pamoja sana. Kuna wakati siku za weekend Jamal alimchukua Ariana, yani mtoto wake, wakawa wanaenda kushinda nyumbani kwa Aria, na kuna muda walimpeleka kwenye michezo ya watoto na kwenda kufanya shopping katika markets mbalimbali. Siku moja Jamal na Ariana, yani Jamal na mtoto wake, waliweza kurudi nyumbani muda wa usiku sana, huku Ariana akiwa kasuka nywele na kubadilisha nguo nyingine. Mama mtu sasa, wacha amfuate Ariana chumbani kwake. Akamkuta Ariana amekaa kitandani anachezea midoli. Midoli mpya. Ariana, Ariana. Yes ma'am. Mmetoka wapi na babako? Alinipeleka beach na kwenda kubembea huko. Ehe, niambie mtoto wangu mzuri, mlikuwa na nani? Ariana alimwangalia mama yake usoni kisha akashusha macho yake chini. Ariana, kuna kitu unanificha mama? Hapana mama. Ni nani ambaye amekupeleka salon? Na ni nani ambaye amekuchagulia hizo nguo mpya? Yaani umetoa wapi? Na mbona mwanangu umekuja ukiwa umebadilisha nguo? Na nguo zako ulizotoka nazo hapa ziko wapi? Mama, ila sio mtu mbaya. Ni nani? Ni kama mwingine tu anayenipenda sana. Pia dadi anafurahi sana tukiwa naye. Jada au mama Ariana alimeza mate ya uchungu. Yaani hakuendelea kuuliza maswali. Alinyanyuka akaenda chumbani. Alimkuta Jamal ndio anatoka bafuni kuoga huku akiwa kafunga taulo yake kiunoni. Jamal, yani unachofanya ni kunikosea sana. Nimefanya nini? Hata kama ndoa yetu ina matatizo, huwezi kumchukua binti yangu na kwenda kumtambulisha kwa mwanamke mwingine. Tabia mbaya sana hiyo. Kwa hiyo siku zote huna nafasi kutoka na mtoto wako. Na sio mbaya kama akitoka na mama yake mdogo. Jamal, sitaki umpeleke mtoto wangu kwa wanawake zako huko. Sitaki umfundishe tabia mbaya. Yalikuwa ni malalamiko ya mama Ariana na wivu uliochanganyika ndani yake. Siku chache baadaye, Jamal akiwa ofisini kwake alimuita Aria. Akamwambia kwamba mpenzi, kuna jambo nimefikiria, nataka tulifanye sasa. Jambo gani? Unajua tangu tumekutana siku ile, kwa bahati mbaya hatujafanya kile kitu au kile kitendo, na mimi najikuta ninavutiwa sana na wewe, na sitaki turudie pasi ndoa. Naomba uongee na wazazi wako, waeleze kuwa nataka kufunga ndoa na wewe, yani ni haraka iwezekanavyo, na nitaandaa kila njia, nitaandaa washenga ili tuweze kuifikia familia yako. Sawa, nitafanya hivyo. Naomba ukitoka hapa uweze kunipigia simu yako. Sawa. Majibu yao na taratibu zote basi utaweza kuniambia kupitia simu. Sawa. Aria alitoka ofisini kwa Jamal akaenda kuongea na wazazi wake kuhusu uchumba wa Jamal. Kwa kuwa alikuwa anataka mambo yaende haraka sana, posa ilitolewa siku ya pili na mahali ikafuata baada ya siku ya pili. Siku iliyofuata Jamal, Aria na Maria walisafiri wakaenda Morogoro nyumbani kwa kina Aria, na siku hiyo hiyo jioni ndoa ilifungwa. Hatimaye Aria alikuwa rasmi mke wa Jamal, akiupokea kwa mikono miwili ule wenza. Baada ya shughuli kuisha, watu wakatawanyika na Jamal alimchukua mke wake wakaenda hotelini kwa ajili ya kulala usiku wao wa kwanza wa harusi. Usiku ulikuwa ni wa kipekee sana, usiku ambao ulijaa mahaba hali ya juu. Walipofika hotelini walimkuta Maria na Sam wameshafika, wanawasubiri kwa hamu sana. Maria alimpokea Aria na kumpeleka chumbani, huku Sam na Jamal walibaki nje. Kuna jambo ambalo lilikuwa nateta kidogo. He, hongera jamani shoga yangu, hatimaye umepata ndoa. Asante. Ila Aria umependeza sana. Asante.
Walipofika kwenye chumba cha maharusi, Aria alikaa kitandani. Sasa bibi harusi, kaa hapo, msubiri mume wako, maana usiku wa leo si wa kitoto. Yaani kama naona vile hayo mahaba ambayo atakupatia. Ah, Maria bwana, akili zako unazijua mwenyewe. Ila ukweli ni kwamba shoga yangu, usiku wa ndoa huo ni mtamu sana. Wakiwa wanaongea na kucheka, mara mlango ulifunguliwa. Jamal akaingia. Maria, kumbe bado upo? Ndiyo nipo boss, karibu. Asante. Acha niwache mfurahi kwanza, usiku wenu uwe mzuri, usiku wa ndoa. Aya, uwe na usiku mwema. Maria alipotoka, Jamal alifunga mlango kwa funguo kisha akasogea kitandani kwa Maria alipotoka, Jamal alifunga mlango kwa funguo kisha akasogea kitandani kwa mke wake. Wakati huo Aria bado alikuwa kavaa gauni lake la harusi, yani shera lililokuwa limempendeza vizuri, huku akiwa kajiinamia. Jamal alienda kukaa pembeni yake, aliushika mkono wake wa Aria na kuita, mke wangu. Abe, niangalie tafadhali. Aria alinyanyua uso wake taratibu na kumwangalia Jamal. Unajua bado siamini. Aria alitabasamu. Kwa nini huamini? Kuwa leo umekuwa mke wangu halali kabisa. Hata mimi siamini haya yote ambayo leo tokea na kutendeka. Kwa kunipenda mimi mume wangu la kuniamini. Jamal alisogea na kumbusu katika paji la uso mke wake. Akamwambia kwamba ninaahidi kukupenda sana, kukutunza na kukuheshimu katika maisha yangu yote. Na mimi pia nakuahidi kuwa mke mwema kwako. Baada ya hapo alizama kwenye mahaba mazito. Safari hii kila mmoja aliweza kufurahia sana. Baada ya kumaliza, Aria alijilaza kifuani mwa Jamal na kila mmoja alikuwa na furaha kubwa sana moyoni mwake. Usiku ule ulikuwa umetawala maneno matamu sana, tabasamu na vicheko ambavyo viliweza kuashiria kwamba walikuwa na furahia kuianza rasmi safari yao mpya kama mke na mume. Baada ya siku kadhaa waliweza kurudi nyumbani kwao na kuendelea na maisha ya kawaida. Jamal alinunua nyumba nyingine kubwa ya kifahari kwa ajili ya Aria na wakahamia huko. Maisha yao ya ndoa yalikuwa ni matamu sana. Aria alitimiza majukumu yake kama mke. Siku moja wakiwa wamelala, Aria aliita, Miss Admire. Jamal alitabasamu kisha akaitika, naam. Hivi unakumbuka una wake wawili? Ndiyo, nalitambua hilo. Kwa hiyo umeshamwambia Jada? Hapana, ila ukifika muda nitamwambia kila kitu kuhusu hili jambo ambalo nimelitenda. Ina maana ulivyokuwa unalala nje ya nyumba yake hakuwa na wasiwasi au hakuwa na wivu? Mke wangu kipenzi, mimi na Jada tunaishi tu, yani hakuna mapenzi, kwa hiyo hajali chochote kuhusu mimi, lakini bado ni mke wako. Unatakiwa kupanga zamu, unatakiwa kutenda haki ili kuepuka dhambi zisizo na lazima. Okay, sawa, nitafanya hivyo. Na ninajua akijua ukweli atadai talaka, yani atajifanya kaumia sana, na mimi na wewe tutakuwa huru sasa katika mambo yetu. Baada ya mke wake kweli kuona mambo yamebadilika na Jamal amekuwa ni mtu wa furaha sana, baadhi ya nguo zake alihamishia nyumbani kwa Aria, na hakuwa na muda wa kupigishana kelele na mtu, na Jada alianza kufuatilia taratibu. Siku moja Aria na Jamal walikuwa wanatoka kazini pamoja, wakaenda nyumbani kwao. Ile wameshuka tu kwenye gari, mwanamke wa Jamal huyu hapa ameingia. Kumbe wewe ndio kibenteni uliyoteka akili ya mume wangu. Aria na Jamal walishtuka na kumgeukia. Naongea na wewe, aliongea Jada kwa hasira huku akitaka kumvamia Aria. Jamal alimshika mkono kwa nguvu sana. Unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini? Jamal, nina hamu na huyu mwanamke haramu anayetaka kuvunja ndoa yangu. We dada, nilikuhisi tangu siku ya kwanza nilipokuona pale ambapo ulipokuwa unatoka kwa mume wangu pale ofisini, ila nilikuwa nataka uthibitisho, na uthibitisho ndo huu hapa. Sasa hiyo sura yako nzuri na muonekano wako mzuri usikutie kiburi Ukajiona kwamba wewe ndio umefika sana. Sikiliza nikwambie, mimi ndo Mrs. Jamal mwenyewe, original OG. Hebu tulie basi, acha kelele zako. Unamfaidisha nani? Jamal, acha kumtetea huyu mkenge wako huyo. Wakati huo Aria alikuwa kasimama nyuma Jamal na hakujisumbua kuongea chochote. Aliacha mume na mke waweze kumalizana wao wenyewe. Jada, kama ulivyo wewe kwangu, na Aria naye yupo hivyo hivyo. Ana haki zote kama ambavyo unataka wewe. Hivi Jamal, unanifananishaje mimi na huyu mzinifu uliyemweka kimada katika maisha yako? Jada, tambua kwamba Aria ni mke wangu, tena ni mke wangu halali. Nimefunga naye ndoa halali. Jada aliposikia hayo maneno aliganda kwa muda kama barafu. What? Unasemaje? Kwamba wewe na huyu binti? Ndiyo, mimi na Aria ni wanandoa. Tulifunga ndoa yetu mwezi mmoja uliopita. Jamal, kumbe ulichokuwa unaongea ulikuwa unamaanisha? Jamal alitingisha kichwa kimaanisha kwamba ndio. Nimeamua kuitafuta furaha yangu. Kwa nini umeoa bila kusema? Mbona kila mtu anajua? Familia yangu wote wanajua. Labda ni wewe tu ndio hukuwa unajua hili kwamba nafunga ndoa lini. Jamal, Jamal. Mke wake aliita jina la Jamal huku machozi yakitiririka mashavuni mwake. Pole sana kama nimekuumiza, ila sikuwa chaguo lako. Na kwa sasa maamuzi unayo wewe mwenyewe, kama utaamua kubaki au kama utaendelea kuwa mke wa kwanza, na hasa ni mke wa pili, ni sawa tu. Kama ukitaka talaka yako basi mimi nitaandika kwa ajili yako. Mama Ariana alimwangalia usoni mume wake na hakuona hata dalili ya kujutia kile ambacho alikuwa anakifanya. Jada akaamua aondoke kwa hasira. Jamal, mfuate asije akafanya maamuzi mabaya. Ah, achana naye. Jamal alimshika Aria mkono akaingia ndani. Mume wangu, mkeo hayuko sawa, jaribu kukaa naye muongee vizuri, huenda akajirekebisha. Jamal alimwangalia Aria kama vile hajaelewa vizuri kile kitu ambacho alikuwa amekiongea pale. We mwanamke, ina maana kwamba huna wivu? Wivu ninao sana tu, lakini naye ni mke wako. Mke wangu? Eh? Hujui yule mwanamke alivyo na kiburi? Yaani yule ni jeuri wa kutupa, hata uweza kukubali kuwa na ukewenza. Kinachofuata ni talaka tu. Na laiti kama nitaendelea kumwendekeza kubaki naye hapa, ataendelea kuwa na vurugu nyingi sana. Mke wa Jamal alivyoondoka nyumbani kwa Aria, alienda moja kwa moja nyumbani kwao. Alipofika sebuleni alikaa chini akanyoosha miguu na kuanza kulia kwa uchungu sana. Mama na ndugu zake walishtuka sana kwamba Jada, umepatwa na kitu gani? Niacheni jamani, hili linaniuma sana mimi. Kwani kimetokea nini huko kwako? Siamini kama kweli Jamal ameamua kuniolea mke wa pili. Hili swala lilikuwa la kuzungumzika na kuwekana sawa tu, lakini amechukua maamuzi magumu tena na haraka. Baada ya kusema hivyo, kila mtu alimwangalia tu na mama yake aliguna. Hilo ndilo lilokuwa unalitaka na sasa limekupata. Si ulikuwa unaifahamu janja wewe? Kila siku nilikuwa nakwambia yule ni mume na sio babu yako. Usimfanye kama vile kichaka chako yule. Mama, we ni wa kuniambia hayo maneno kweli mama, badala kunitia moyo na kunifariji? Sasa ulikuwa unataka niseme nini? Mwana kulitaka, sasa umelipata. Ujeuri umekuponza. Mama nisaidie tafadhali, ongea na Jamal. Naongea nini na yule mtoto wa kiume? Kama kuoa ameshaoa. Umechelewa. Dada, umechelewa kuuanika, sasa unautonga ukiwa mbichi. Mke mwenzio ndo ameshaolewa hivyo. Ukitaka badilika na ukubali uje kuwa mke mwenza. Na kama uwezi achilia, tafuta wa peke yako. Dada yake aliyekuwa amekaa pembeni alicheka sana. Hatimaye limekufika. Ama kweli asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu. Ona sasa, unashare penzi, kazi ya kugawana tu siku za kulala naye. Wakati wa baridi unakumbatia mito na wakati wa joto unapepewa tu na mafeni. Shani, maneno gani ya kumwambia mwenzako hayo? Ah, mama ache tumwambie bwana. Dada alikuwa anajisikia sana. Alikuwa anajiona yeye ndo msomi, mwenye mume tajiri, yeye ndo mfanyabiashara maarufu. Kiko wapi sasa?
Analilia mapenzi. Kwa hiyo mnanisimanga, si ndio? Sisi tunakwambia ukweli, hatukusimangi dada. Kama utaachika basi utakuwa umepata funzo, na kama ukibaki kwenye ndoa badilika, kuwa na tabia njema za kuwa mke bora. Basi mke wa Jamal aliondoka nyumbani kwao kinyonge sana, akarudi nyumbani kwake. Kesho yake muda jioni alipiga simu kwa Jamal. Baada ya kupiga simu akaanza kulalamika sana, anasema kwamba Jamal, naomba leo jioni wewe na Aria mje nyumbani. Kuna nini? Kuna jambo nataka tuzungumze. Jamal alipata wasiwasi maana ni hafla mno. Nitaongea na Aria, akikubali nitakuja naye. Baada ya kumaliza kuongea na Jada, Jamal alipiga simu kwa Aria. Vipi mpenzi, unafanya nini muda huu? Hakuna kazi, naimalizia tu. Okay, fanya haraka sana, nataka tuende lunch mara moja. Baada ya kufika muda wa lunch, walikuwa hotelini wanapata chakula cha mchana. Wife: yes babe. Unajua kwamba Jada akanipigia simu eti anataka jioni tuende nyumbani kwake. He, kuna nini? Anasema kwamba anataka tuzungumze pamoja. Sawa, twende tukamsikilize. Aria hakuwa na hiana, alikubali bila kusita. Aria, una moyo wa pekee sana. Sikutegemea kama ungekubali kirahisi kwa namna hii. Ni kweli. Kumbuka kwamba mkeo sio adui. Kwangu mimi namchukulia kama dada na ninatamani sana tuwe sawa. Nakupenda sana mke wangu. Una moyo wa dhahabu sana. Jioni baada ya kutoka kazini walienda nyumbani kwa Aria wakabadili nguo kisha wakatoka na kuelekea nyumbani kwa Jada, mke wa Jamal. Kumbuka mtoto wao Ariana aliendelea kubaki na kijakazi kule nyumbani. Jada aliwapokea vizuri na kuwakaribisha Aria kwa upendo, na siku hiyo hakuwa kama siku zote, alikuwa ni mpole kama maji mtungini. Kwa upande wa Jamal alipata wasiwasi kidogo na kujiuliza kwamba huyu kapanga kufanya nini, maana sio kawaida yake kuwa vile. Jamal, mume wangu, nimekuita hapa pamoja na Aria ili tuweze kuweka mambo sawa. Nimegundua mimi ni mkosaji. Mimi nilikuwa ni mpumbavu na kutaka kuharibu ndoa yangu mimi mwenyewe. Nisamee mume wangu. Kuanzia leo nimebadilika na natambua kabisa kwamba nilikuwa nina makosa. Aria, wewe hukuwa na kosa. Naomba pia unisamee kwa maneno machafu ambayo nilikutamkia kule. Hata usijali dada yangu. Mimi nilisamehe siku nyingi sana. Asante mdogo wangu kwa kutambua hili. Jada na Aria walisameheana vizuri na kukumbatiana, lakini kichwani mwa Jamal alikuwa bado hajaelewa jambo, kwamba huyu mama Ariana anakuja na mchezo gani? Maana alikuwa anamjua vizuri, lakini hakutaka kuongea chochote, aliacha mambo yaende kama yalivyo. Kama umeamua kuwa hivyo, basi mimi nitasimama kama mume kwenu wote wawili, kila mmoja atapata kila anachostahili. Nitasimamia kwenye uadilifu, nitawapenda na kuwathamini wake zangu wazuri. Basi Jada na Aria waliachia tabasamu. Njooni niwakumbatie. Jada na Aria walinyanyuka pamoja wakaenda kumkumbatia Jamal. Jamal akawakumbatia na kuwabusu kwenye mapaji yao ya uso. Akaanza kusema pale kwamba sasa leo napanga zamu, siku 3 kwa mke mkubwa na siku 3 kwa mke mdogo. Sawa, leo nitabaki hapa kwa bi mdogo. Sawa tu. Baada ya maongezi kuisha, Jamal alimpeleka Aria nyumbani kwake. Wakiwa kwenye gari, Jamal alimwambia Aria, Aria, mimi bado sina imani sana na huyu mke wangu. Sijajua kwamba amepanga nini, lakini usitake kujiachia sana mbele yake. Unatakiwa kuwa makini sana. Sawa. Siku zilienda. Jada na Aria walikuwa wanatembeleana mara kwa mara sana. Kuna muda mwingine Jamal alitoka na wake zake wote wawili pamoja na mtoto wao na kwenda kupata chakula pamoja. Aria alikuwa makini sana na huyu mke mkubwa, lakini hakuona tofauti yoyote ile. Siku moja Aria aliamua kufanya jaribio. Alipiga simu kwa mke mkubwa na kuigiza kama vile naumwa na anahitaji msaada wa haraka sana. Hello dada. Aria, naongea hapa. Aria, una shida gani? Mbona unaongea hivyo kama vile mnyonge na unahemahema sana? Naumwa dada, mimi na siku ya pili sasa sijala. Kama ujuavyo Jamali hayupo. Sasa unaumwa nini? Unaumwa siku ya pili na usemi. Naomba msaada wako dada tafadhali. Nakuja hapo sasa hivi mdogo wangu. Sawa. Baada ya kukata simu, Aria alichukua blanketi akawa amejifunika amejilaza sebuleni pale. Ni kweli baada ya dakika kama 30 hivi mke mkubwa alifika. Aria, unaendeleaje? Hali yangu sio Basi acha nikupeleke hospitali. Nahitaji kitu cha kula kwanza. Sawa, nitakupikia uji mwepesi mdogo wangu, sawa? Mke mkubwa alienda jikoni akakoroga uji haraka, ulipokuwa tayari aliweka kwenye kikombe akampelekea. Nyanyuka unywe jamani, pole. Mke mkubwa alimsaidia kumnyanyua Aria vizuri, akachukua kijiko akachota uji ili aweze kumnywesha. Jada, uji wa moto sana, upoze. Jada alionja ule uji, ni kweli ulikuwa ni wa moto sana. Ah, Aria, mbona lakini si wa moto sana? Hebu kunywa bwana, jitahidi. Aria alilamba kidogo sana. Mbona una sukari nyingi? Jamani we mgonjwa, mbona una vituko eti? Onja basi uone. Jada aliweka kijiko pembeni akanywe ule uji. Aria, hiyo ni homa au ndio huu uji? Hebu jitahidi bwana, usipokula hali yako itazidi sana. Jada alijitahidi kumnywesha uji mpaka ulipokuwa umebaki kidogo. Aria akamwambia ametosheka. Baada hapo alimpatia dawa za kutuliza maumivu. Siku hiyo Jada alishinda nyumbani kwa Aria na tayari alimpa taarifa mume wao kwamba hali ya bi mdogo si nzuri. Ilipofika usiku, Jamal aliweza kurudi akawakuta wake zake wote wawili wako pale. Aria, unaendeleaje? Naendelea vizuri, namshukuru sana dada yangu amenisaidia. Sasa mume wangu, kwa kuwa umerudi, basi acha nibaki nikuache hapa mimi niweze kumwahi Ariana kule nyumbani. Okay, sawa. Jada, abe, asante pia kwa kumwahi mdogo wako na kumhudumia vizuri. Sawa mume wangu, mimi nakuelewa. Asante pia dada, usijali mdogo wangu. Yalikuwa ni mazungumzo kati ya mke mkubwa, bi mdogo na mzungumzia Aria pamoja na mume wao Jamal. Jada alipoondoka, Aria alikaa vizuri na alichangamka kweli kweli. Jamal alimwambia kwamba wewe ulikuwa unaumwa kweli? Mume wangu, mimi siumwi, ni mzima wa afya. Nilikuwa napima imani tu kwa Jada. Mume wangu, Jada amebadilika sana. Kwa jinsi ambavyo nilivyompima katika hali ile ambayo nilikuwa nayo, inaonekana kabisa kwamba ana moyo wa upendo sana. Jamal alitabasamu akasema kwamba ashukuriwe Mungu kwa hilo. Baada ya miezi kadhaa, Aria alibeba ujauzito na Jada naye alibeba ujauzito, ikiwa Jada anaenda kujifungua mtoto wa pili. Jamal alifurahishwa sana na hizo taarifa. Furaha yake ilizidi maradufu na hata baraka na neema zilizoshukia kwenye familia yao. Kampuni ya Jamal iliendelea kufanya vizuri mpaka akafungua matawi mengine kwenye mikoa tofauti. Baada ya miezi kwenda, Jada alijifungua mtoto wa kiume na Aria alipata mtoto wa kike. Familia ilijaa vicheko na furaha. Msikilizaji, ni kushukuru sana kwa kufuatilia simulizi hii kuanzia sehemu ya kwanza, ya pili na hii sehemu ya tatu ambapo ninakomea hapa. Kama ndo kwanza unajiunga na mimi, basi karibu sana Chilimo Simulizi ili uendelee kusikiliza story na simulizi mbalimbali za uchawi, visa na mikasa, mapenzi pamoja na ujasusi. Karibu na endelea kuwa na mimi kwa kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi pale ambapo nitakuwekea hewani. Endapo ukiwa unasikiliza simulizi na tangazo likaja maradufu, naomba usiskip. Hii itakuwa ni njia sahihi sana kuendelea kusupport kazi yangu kwa ukubwa sana. Nami nitashukuru kama utalifanya hivi. Asante na kwaheri kwa sasa.